Simpepo leo nani atakubali? Shogangu natamani yani litokee lolote hata kesho niingie mama mjengo nirudi tena. Mbona nitafurahi? Mbona nitasherehekea siku jamani mama.
Aya, mimi hapa.
Yaani Latifa tena ameingia kwa Simpepo. Shogangu hapo ndio fursa nitaitumia na siwezi tena kutoka mwenzangu. Yaani vibuli vibuli vyote naviachia huko mwenzangu. Sio mwanaume wangu yule ambaye nimezaa naye. Ah, kwenda huko ana lolote yule.
Basi wewe umependa kweli.
Shogangu nina hisia naye sana sio kidogo. Wewe siwezi kukuficha wewe rafiki yangu.
Ah, sawa rafiki yangu. Fanya juu chini.
Ndio hivyo kase. Sasa niombee na wewe shoga yangu.
Mimi si nipo, mimi nipo na kuombea hata usijali.
Yaani mwanamke atoke hata kesho lakini ameng'ang'ania tu pale kwa Simpepo afu ameshika mimba ya mwanaume mwingine.
Fanya juu chini. Fanya juu chini aondoke, akiondoka ingia pale.
Mimi naingia.
Mimba, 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 mimba.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya Simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea. Nini hatma, nini hatma ya hii mimba?
Naomba fiki huyu. Ningejua hali nilionayo hapa. Angekuja tu fast.
Mimba imeleta shida kwa nyumba,
Oa. Ye.
kila kona
Ah, Alan.
Vipi?
kelele za vita.
Ndugu yangu.
Eh. Kuna tatizo gani? Maana mimi umenikurupua, nilikuwa naenda zangu site hivi.
Ndugu yangu acha tu.
Mbona uko hapa?
Sasa nimekutana na Simpepo ndugu yangu. Alan. Alichoniambia yule jamaa. Vitisho ambavyo kanipa Alan nakwambia. Hey. Yaani kwa ufupi Alan nahisi Simpepo anahisi kama mimba ya mkewe ni ya kwangu. Nahisi anahisi hivyo. Sio kwa vitisho vile Alan. Kanitishia. Sio nielewa.
Na kwa taarifa yako, Simpepo mimi nimekutana naye hapo tu.
Sasa hivi.
Kwa hali niliyomuona nayo. Ndugu yangu, Simpepo sasa hivi akili yake imevurugika kiasi kwamba chochote kitakachojitokeza mbele yake ni halali yake juu ya mke wake. Endapo akija kujua ujinga huu ambao umeufanya kwa ajili ya uzinzi na tamaa za mwili, mzee. Kwa hiyo umeniita nikusaidie nini sasa?
Alan, yasio mengi sana. Nilikuita jambo langu hili moja tu.
Lipi?
Alan, nisaidie 50,000 tu Alan. 50,000 tu. Nitoweke mjini Alan, nitoweke mjini. Ati huyu jamaa ataniua Alan, ataniua. Usicheke ndugu yangu. Yamenikuta hapa.
Nisikilize wewe malaya. Sawa? Mimi hela ninayo.
Asante Mungu.
Sasa mimi hela ninayo.
Asante. Asante. Nashukuru.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Asante Mungu. Ya, 50,000 tu. Asante Mungu, asante.
Na sikupi hata 100. Unanielewa?
Alan.
Kitasa nimekaa na wewe mara nyingi sana. Nimekukanya. Achana na mke wa mtu. Ulikuwa unajitamba siku ile mle ndani. Ah, nimependa sana. Yani hujui ninachokipata. Sasa safari hii ndio itaeleweka. Na hela zangu naweka mfukoni.
Nisaidie Mungu Alan. Alan, ataniua yule jamaa, ataniua bana. Afu yule jamaa ni mfipa yule. Kanitishia Alan, kanitishia Alan. Jamani mfipa yule ataniua Alan. Hebu ni huruma basi.
Nisikilize. Hata kama yakikukuta wapi, sitoi hata 100. Hela yangu acha ninunue mboga mboga, samaki samaki, si umeona kama kangu jinsi kalivyo? Ili nijazie jazie kidogo. Lakini sio hela yangu mimi kukupa kuku kama wewe. Malaya wewe.
Nimekushauri mara nyingi Kitasa, unielewi. Leo mimi nitoke 50,000 kangu nikupe mpuzi kama wewe.
Alani, Alani.
Wewe una akili.
Wewe.
Wewe una akili ya kuroge na akuue. Hela yangu ina pa kwenda. Kenge nini?
Sawa bwana, nenda tu bwana.
Nisikilize.
Unachanganya tu bwana.
Una lingine la kuniambia? Una lingine? Mimi nataka nichomoke zangu, nilikuwa naenda zangu site huko.
Nashukuru Alani.
Eh. Sawa bwana. Wewe bwana, wewe sikiliza. Wewe si sharukani wa kuruka na haki za watu. Sasa nakwambia kitu. Ipo siku watu watakuja kubeba maiti yako. Mbuzi wewe.
Alani.
Achana na mimi wewe. Unasikia?
Na wewe unanikataa?
Oya, hebu achana na mimi. Unasikia? Nimekwambia hivi, hela si umeiona? Hela hii hapa. Nini? Malaya wa kuku wewe.
Ah, Mungu wangu. Ila poa fresh, tutaonana tu.
Eh, fresh.
Maisha yanaendelea bwana.
Haina noma.
Kumbuka leo kwako, kesho kwako Alani. Kumbuka hilo.
Sio kwa ujinga huo.
Ni mapito tu bwana. Lakini wote ni wanaume, wote wanaume, sio poa lakini. Ah, nitafanyaje sasa hapa mimi? Alani naye sasa ananikataa. Rafiki yangu mkubwa ambaye namtegemea kama yeye atanisaidia. Ah, Mungu wangu. Cheti. Safari hii nimejichanganya mimi.
Inapigana kwa nyayo za uchungu, amani imekuwa ndoto ya mbali. Tutasuluhisha vipi mgogoro wa damu?
Za saizi mume wangu.
Sasa hizi wewe umeziona wapi? Hivi lakini nini?
Lakini
Hivi wewe mwanamke humu ndani ya ule aupewe pesa ya kula?
napewa.
Unapewa eh? Yaani umeshindwa kabisa kuniambia hiyo mimba ni ya nani? Unaumwa au umwa? Una shida gani?
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea.
Sasa kwa nini tukae hapa rafiki yangu? Si twende nyumbani. Nimechoka bwana, njoo tupumzike.
Twende nyumbani bwana.
Kwa nini nawe njoo bwana.
Aya basi sawa. Ila tumetoka mbali. Niambie.
Vai. Hivi ile mimba ya Sofi ni ya nani?
Yaani ile mimba ya Sofi Mimi sijui kwa sababu si kakangu aliniambia ile mimba sio yake. Sasa mimi ndajua kwa ni ya nani ndugu yangu. Eh?
Ehe. Hivi ushaikaa naye kumuuliza labda kumdadisi kwamba ile mimba ni ya nani?
Yaani anachokisema mimba ya Simpepo, ya Simpepo, ya Simpepo. Ninamuuliza muda wote. Ndilo hilo analonijibu.
Ila familia yenu ina makubwa.
Wewe. Yaani wewe acha tu. Yaani ningekuwa mimi. Yaani ningekuwa mimi kama mimi. Ningeshamfukuza yule mwanamke. Ile sema kaka ndio kamnang'ang'ania tena. King'ang'anizi, sio kamwekea dawa.
Shogangu hapana. Hapana kabisa.
Ai, sasa hapa cha kufanya ngoja tuache. Tuache yakija kuwafika hapa. Mimi sitakuja niongee chochote, nitanyamaza kimya, ndafyata mdomo wangu. Twende.
Endelea na safari.
Haya.
Vipi ndugu yangu, karibu.
Asante.
Ndio. Mbona kinyonge?
Ala. Yaani naweza nikakwambia kwamba tatizo limeongezeka tofauti na lile lingine.
Kivipi tena?
Usiku wakati nimelala na mke wangu, nilisikia kama harufu fulani, yani kama mtu ajialishie hivi. Lakini sikuchunguza sana, si unajua kila mtu anajifunika shuka lake, simgusi siku hizi.
Hapo kaka, mimi nadhani ni wewe na mimi hatuwezi kujua tatizo ni nini. Hapo cha kufanya, chukua hatua mapema. Mpeleke mkeo hospitali. Hospitali kule majibu yote yatapatikana kupitia madaktari watakachokigundua kwake. Usiendelee kukaa naye ndani.
Alani, yaani nimpeleke hospitali
Ndio.
mtu ambaye sijui mimba yake ni ya nani? Mimba si yangu Alani, nichukue pesa zangu niende nikazipoteze. Alani, mpaka sasa hajaniambia ile mimba ni ya nani. Bora hata ningekuwa najua hata kidogo kwamba ile mimba ni ya nani.
Nisikilize Simpepo.
Bwana vipi mama? Uko poa? Nini tena?
Nifuate.
Wapi sasa umeita hapa mama?
Nifuate.
Mama chakani mama.
Nikwambia nifuate.
Ah, nina bwana usije kaa bwana wako yupo huko afu nipeleka mara nini bwana?
Sawa, najua kwa ni hatari kupita Simpepo. Lakini kuna jambo nataka nikueleze.
Mangu au mtego unaniwekea ndio sikuelewi.
Kitasa, nisikilize kwa umakini. Sawa?
Sawa.
Kitasa. Yaani mimi hapa nilipo nina hali mbaya.
Naelewa mamangu
Mwenzio ninavuja.
unavuja. Kamasi au?
Sio kamasi.
Unavuja nini mamangu?
Kitasa, mimi mwenzio haja kubwa inanitoka kila muda.
We? Ah, Sofi bwana.
Kitasa, mimi naomba uweze ukanisaidie, unipeleke hospitali. Kwa sababu wewe ndio uliyenitumia.
Ah, lakini sasa mamangu, Alengo unajua mimi sina kitu hapa Sophie, jamani mpenzi wangu, mimi sina chochote hapa sasa. Eh?
Sasa kama huna kitu chochote tunafanyaje? Eh? Wewe ulinishawishi kwa kila namna, ulinishawishi na ukaniambia kwa kila jambo utakuwa pamoja na mimi. Iweje leo hii unaniambia sijui hauna kitu, sijui nini?
Sophie, ni kweli nilisema, lakini Sophie, kwanza mimi hapa mjini ingebidi mamangu nikimbie, lakini sina hela tu hapa. Hapa nipo naishi kwa uoga hatari, sielewi mpenzi wangu eh.
Sikia, chagua moja. Unipe pesa niende nikatibiwe, au ili swala nikamshughulishe Simpepo.
Hebu jaribu kutofautisha au kutenganisha nyakati hii ambayo mkeo anaumwa alafu na nyakati ya ugomvi. Brother, yule ni mkeo. Fanya utaratibu, mpeleke mke wako hospitali. Ukikaa naye nyumbani akikufia, jamii yote itakuangalia wewe ndio mzembe. Mchukue mkeo, mpeleke hospitali, kule madaktari watagundua tatizo ni nini kaka. Ugomvi weka pembeni. Akishatibiwa mkeo amekaa vizuri, baadaye ndipo sasa tutaangalia namna ya kuweza kutatua mgogoro uliopo kati ya wewe na yeye. Sasa hivi akatibiwe kwanza.
Sawa kaka.
Eh, kaka.
Ni sahihi bro. Yaani unacho nikizungumza kiko sahihi kabisa.
Sasa tatizo liko wapi?
Yaani unajua nimeamka leo kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Narudi napishana naye kaenda chooni. Nakaa kuongea naye anarudi tena chooni. Mzee, sielewi kwamba ana shida gani, na nimemuuliza unaumwa, hajanijibu. Una tatizo gani, hajanijibu.
Okay. Kama nilivyosema, mchukue mkeo, nenda naye hospitali. Yeah.
Sawa.
Yes. Wewe na mimi hapa hatuwezi kujua tatizo ni nini. Wewe pengine fistula au labda pengine kitu kingine. Sasa tusibaki wewe na mimi kuhisi. Chukua hatua, mpeleke mkeo hospitali.
Sawa kaka, nimeshakuelewa.
Yes, nashukuru kwa hilo.
Tajaribu kulifanyia kazi.
Usijaribu kaka. Usijaribu, nenda naye hospitali. Yeah. Mimi nilikuwa na cheki cheki ka movie ka Kihindi hapa. Tunani?
Acha nisikusumbue sana, ngoja nijaribu kwenda nyumbani nikaangalie ratiba zimekaaje.
Ndio.
Ili kama inawezekana kutokana na haya mawazo ulionifikishia nifanye.
Sawa. Mimi sikutoi kaka.
Haina shida kaka.
Zingatia hilo mzee.
Usijali, usijali kaka.
Shukrani.
Haya.
Utaharibu Sophie, usimwambie Simpepo, usimwambie kabisa, yani kabisa usijaribu mpenzi wangu. Nakuomba tafadhali.
Alafu kingine ninachoshukuru Mungu, Simpepo tokea alivyogundua kwamba hii mimba sio ya kwake, hajai nigusa.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya Simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea.
Hatma.